Aziz Ki ndio, jina lilinitoka Aziz Ki. Napenda anavyocheza na mimi mwenyewe nacheza namba 10, napenda anavyocheza mpira.
Wewe unatumia mguu gani, wa kulia kushoto?
Mimi ni mguu wa kushoto, lakini pia wa kulia kunijaribu utasikilizia.
Yaani wewe ni mtamu sana kama Aziz Ki wa kushoto.
Mimi ni kushoto, lakini kwenye kulia pia utanisikilizia.
Kwa Tanzania ni mchezaji gani ambaye ukimtazama unatamani ufikie level zake ambazo yeye kazifikia?
Faisal Toto na Samatta. Faisal Toto.
Hiyo umesema ulikuwa top scorer kwa magoli mangapi na ushindani na mashindano yalikuwa ya aina gani?
Ndio. Kitimu tulimaliza watatu na kimchezaji individual nilishinda top scorer.
Kuna msemo mmoja ambao unasema mtaka cha uvunguni ni sharti ainame. Mimi namfikiria sana mhenga huyu ambaye alileta huo msemo kwamba lazima uiname kwenye uvungu. Hivi hakuna uwezekano wa kukinua kitanda alafu ukachukua kile cha uvunguni au utakuwa umevunja sheria? Bwana wahenga, misemo ambayo mlituletea inatusaidia sana, lakini kuna mingine tunasema ishapitwa na wakati. Ingawa mlikuwa anatupa kwenye utaratibu sana. Mimi naitwa Lugano Isaiah, nikukaribisha sana sana tena sana ndani ya Like Media. Hapa ndipo ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, na hapa niko na mchezaji ambaye alishawahi kucheza timu ya taifa za vijana chini ya umri wa miaka 13. Ataweza kujitambulisha mwenyewe, lakini huyu bwana anacheza timu ya Juventus. Nikikwambia Juventus, ukizungumzia timu kubwa nchini Italia, hii ni miongoni mwa timu kubwa sana na duniani kwa ujumla. Historia ni kubwa sana, na kijana wa Kitanzania anapopata nafasi kwenda kucheza timu hizo, basi ujue kuna utofauti mkubwa sana na kuna faida kubwa sana kwenye timu zetu za taifa hapo baadaye. Inawezekana AFCON ya mwaka 2027 inawezekana akawa ni miongoni mwa watu ambao wanapeperusha bendera yetu ya Tanzania kwenye mashindano hayo. Mambo vipi mzee?
Sama.
Bwana, watu wanaweza kafira pengine nimewaongopea, hebu waambie ukweli.
Hapana, kwa jina naitwa Bashir Khalid Sherali na unachoongea sio uongo, ni kweli. Nilikuwa nacheza national team under 15. Through that nikapata nafasi kwenda kufanya trial Juventus, na hiyo trial nimeipata kutumia kutumatuma videos na kutumia national team kama jina na kutuma video kufanya mazoezi na kuzituma upande wa kule. Basi wakanipenda walivyoona magoli na wafunga huku upande wa national team, wakaniita nikafanya trial. Na mara nyingi trials ninavyoenda, mara nyingi sana wanacheza mechi. Alafu ndani ya hiyo mechi ndo makocha wanakuangalia, alafu wanakuambia kama umepita au hujapita. Ndani ya hiyo mechi mimi niliweza kufunga magoli 4 na tukapata ushindi ya magoli 5. Basi mechi ilipoisha hapo hapo makocha wakanifuata, wakaniambia nimeingia timu ya Juventus Academy.
Bwana, wakati tunakuja tena kuzungumza juu ya mambo ambayo yanaendelea huko, ni kwa kikubwa niwaambie, niwakumbushe tu watu. Bwana, ukitaka kuwa mchezaji mzuri lazima pia uwe na stamina. Lazima uwe unakula chakula ambacho kinaeleweka. Na ndio maana tunasema unapotumia unga wa Uhuru Dona Plus, maana yake kwamba unaweza kuwa na nguvu zaidi. Lakini pia unapotumia unga wa Uhuru Super Sembe, bwana, unakuwa uko imara vizuri kabisa. Kwa hiyo nikwambie, tumia unga huo kwa sababu unapokuwa mchezaji, lakini pia unapokuwa unafanya shughuli zako za kawaida, huo ndo unga sahihi kabisa, unapata ugali sahihi na utaenjoy kwa sababu uko na viwango kabisa. So hebu tuambie sasa, namna ambavyo ulipata mpaka dakika hii, kuna mabadiliko gani tofauti na ulipokuwa hapa Tanzania na ulivyoenda kule Juventus?
Ndio, mabadiliko sio makubwa sana, mpira ni mpira popote utakaoenda, lakini of course napishana. Upande wa kule mimi ninavyoona wanatumia technical sana, upande wa TV tuna review footage sana baada ya mechi, kabla ya mechi ndo naona
Sehemu uliokosea, ulipofanya vizuri.
ndio, afu wanakuambia, wanakuelekeza. Mimi naona kitaifa pia tukiweza kufanya hivyo itakuwa ni vizuri sana, maana inasaidia sana. Najua uwanja wa mpira ni mkubwa, kwa hiyo as a footballer ni ngumu kuona kitu kinachotokea upande wa kule, lakini kuangalia video baada ya mechi unaweza kuona ningupige ile pasi hapa au nisingekaa ningekaa na mpira zaidi, vitu kama hivyo.
Na unajua kabisa kwamba tarehe kwa maana mwaka 2027 hapa tuna host AFCON, si ndio?
Ndio, of course.
Kuna jinsi ambavyo unajitwist sasa mwenyewe uwe miongoni mwa watu ambao mtakuwa mnapeperusha bendera ya Tanzania.
Ndio, lazima national team na jitahidi niweze kupata nafasi hiyo niitwe maana AFCON.
Unapoona kwa maana ya wachezaji wengine wanacheza vizuri kabisa kwenye timu ya taifa, funga Zambia, kuna jinsi ambavyo ulikuwa unatamani kuona na wewe ungekuwepo ungefanya jambo.
Ndio, lazima kwa wanapovaa zile jezi unatamani, unajua ni jezi national team, kwa hiyo ni ambayo ni nchi yako, kwa hiyo lazima kuja na respect na ni muhimu sana, na ni kama mchezaji mpira ni kitu kikubwa kucheza national team yako, umeelewa? Kwa hiyo nikiweza kupata nafasi hiyo nitafurahi sana.
Ukiwepo huko, manake huko Juventus wana Wanasema Qatar, si ndio?
Ndio.
Hebu ielezee ikoje pengine na ukifananisha na Italia na Qatar, ikiwa ni kituo kingine, utofauti wake pengine ambao unaujua ni upi?
Ndio, hamna tofauti kubwa, maanake ni Juventus, tuko chini ya Juventus kuu ambayo iko upande wa Italy. Maelekezo yote ambayo yanatoka huko yanashuka mpaka kwetu, na nilivyokuwa kule nipata nafasi kuongea na Chiellini, mchezaji wa Juventus, ni legend, naona mtamjua. Basi kwenye timu yote nikachaguliwa mimi nipate kuongea naye, nikamuuliza maswali. Chiellini na yeye beki.
Beki wakati sawa.
Ndio. Na ni beki mkubwa sana, akachezea Champions League, kawashindia makombe mengi. Naona kama ni mtu ambaye unaangalia mpira lazima utamjua Chiellini ni nani.
Ulivyoonana naye pengine mlizungumza na alisemaje?
Ndio, nimuuliza maswali mimi, nikamwambia anaonaje mchezaji mpira kama mimi mdogo, unafikaje yeye alipofika. Na alivyoniambia ni hiyo jitihada, dedication na Mungu hawezi kumsahau, lazima uombe dua kila kitu. Lakini dedication na sacrifice. Sacrifice ni kitu kikubwa, lazima ukubali ku risk vitu, ukajaribu kule na uone itakuwaje.
Kwa hapa Tanzania ni mchezaji gani ambaye ukimtazama unatamani ufikie level zake ambazo yeye kazifikia?
Faisal Toto na Samatta. Fei Toto na Samatta.
Kwa Fei Toto ni fundi sana ambaye unafikiria huko labda angeenda huko Italia na maeneo mengine, soka lake linaweza kuwa lina thamani kubwa.
Ndio, naamini akuweza kuenda upande kule atakuwa mchezaji mzuri sana. Ndio.
Vipi lakini kwa upande wa familia, ilikuwa na ugumu kiasi gani kukuruhusu wewe uingie kwenye mpira, kwa sababu unajua kuna wazazi wengine ambao huwa hawaamini sana katika mpira?
Ndio. Mimi kwa bahati nzuri wazazi wangu wako chini yangu, wako nyuma yangu, wana support. Familia nzima ilikuwa ina support tokea udogoni, ninavyoenda mbele, ninavyopanda daraja, wako nyuma yangu, wananipush na wanisupport mwanzo mwisho.
Yes, ukiwa na washikaji zako pengine ukizungumza nao, bwana mimi natoka Tanzania, pengine mapokezi watu wakijua kwamba natoka Tanzania yanakuwaje hasa?
Ndio, tuko vizuri kitaifa of course, naona inabidi tupande zaidi kidogo. Lakini kwambia Tanzania ndio wanatujua, wanaongea kuhusu Zanzibar, Serengeti. Kwa hiyo sio wanatujua na national team kwa mechi tunaangaliaga pamoja upande wa kule. Kwa hiyo wanaijua nchi yetu ya Tanzania.
Kiujumla sasa ukijiangalia kwa baadaye unajiona kwenye nafasi gani sasa kwa upande wa timu ya taifa, Taifa Stars?
Namba 10, nafasi namba 10 naona niko jina langu limeandikwa pale.
Na mipango yako sasa unataka kuipeleka wapi timu ya taifa endapo kama nafasi utapata?
Ndio, tuna AFCON inakuja 2027 kama ulivyosema. Nikiweza kupata nafasi hapo, jitahidi tuwashindie kombe AFCON.
Kwa hiyo unawaambia Watanzania kwamba kombe la AFCON liko kwa kijana ambaye anacheza Juventus.
Ndio, hivyo hivyo.
Kuna namna ambavyo watu pengine wanaweza wakawa wanajiuliza, wanasema kwamba vijana wengi ambao wanaenda Ulaya wanaweza katuletea kwa maana mataji au kuwa na kutuonyesha taifa kama na wachezaji wakubwa kama ilivyo Nigeria, Senegal na nchi zingine, na wachezaji wengi kutoka Ulaya. Matamanio sasa ya wachezaji wenyewe ambao wako Ulaya kuja kuleta matokeo nyumbani. Kuna wakati ambapo timu za taifa au unapocheza timu kubwa kama hizo Juventus nini, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanabadilisha uraia kuchezea timu za mataifa husika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uje kutamani kwamba kama Italia wakisema bwana, hebu badilisha uraia bwana, chezea timu ya Italia au ukienda Uingereza au nchi yoyote ile, badilisha uraia uchezee hizo timu.
Ndio.
Inawezekana ukashawishika pia.
Hapana, hata kidogo. Mi nationality yangu ni Tanzania na haibadiliki hiyo. Na AFCON nitawachezea nyie. Mungu akupenda. Inshallah.
Kwa hiyo wakija kukushawishi unaambia
Hapana, mimi na nchi yangu Tanzania nitakuwa niko chini yao.
Au unaogopa pia ushindani ambao uko katika hizo nchi, manake pia ushindani pia ni mkubwa, manake inakuja sehemu kuna wachezaji wengi ambao ni wazuri wa hizo nchi, na Tanzania unaona kama ndo kunaweza kuwa na nafasi nzuri ya kucheza kwako kuliko hizo timu zingine.
Ndio. Ndio. Ndio, hapana, mimi nakuchezea maana ni nchi yangu. Hiyo wachezaji hiyo utajua mbeleni. Lakini mimi kama mimi nachezea maana ni national team yangu na ni nchi yangu ya Tanzania.
Sasa hivi uko chini ya Juventus, Juventus Academy.
Juventus Academy, ndio. Ndio.
Ni timu gani ambazo Ulaya ungetamani uwe miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza hizo timu? Yaani mpaka sasa unataka, ndoto yangu ikitimia nicheze timu fulani.
Mimi timu yangu ni Real Madrid, upande wa Hispania. Ndio, hiyo ndio dream team yangu wanavyoita.
Na Italia?
Italia hiyo hiyo Juventus. Juventus cool team yenyewe Juventus. Ndio.
Unaona kuna uwezekano?
Ndio, ndio uzuri wa kucheza Juventus hiyo ni timu moja lakini iko na sehemu different, yani sehemu nyingi nyingi. Lakini perform vizuri ndio unaweza kupanda ukapandishwa.
Na miaka ikuruhusu wanakupandisha, wanakuchukua.
Kwa upande wa Uingereza pengine ambapo ni nchi maarufu sana, ligi ambayo ni maarufu zaidi, timu gani ungetamani kwamba ikitokea ningeenda kuchezea timu fulani nitafurahi sana?
Upande wa Uingereza timu yangu itakuwa Manchester City. Na hapana, hapana.
Sio Manchester. Kwa nini Manchester City?
Napenda wanavyocheza kocha wao, mpira wao very fast football, mpira wa akili pia wanapocheza, unavyoona wanapocheza sasa hivi wanaperform vizuri. Maanake mpira wao ni different, mpira wao ni wa akili na hawatumii nguvu sana, wao watachezea pasi tu watafunguka.
Kuna kipindi ambacho huwa watu wakimaliza karia zao huwa wanakuja kucheza timu za nyumbani loko, sio?
Ndio.
Na mara nyingi iko hivyo. Kwa upande wa Tanzania mfano ikitokea sasa unakuja Tanzania bwana ucheze, kuna Simba kuna Yanga, vipi utafurahi sana ukicheza timu gani?
Sasa hapo wanatafutia fujo, lakini mimi nitaichukua Yanga. Nitaichukua Yanga.
We shabiki wa mabingwa.
Ndio, mimi shabiki wa Yanga, lakini hiyo natafutia kesi. Lakini nachezea Yanga.
Ni kwa nini umependa jinsi ambavyo Yanga wanacheza au nini?
Ndio, na hivyo hivyo pia ni mpira wao, wana mpira tofauti, mpira wa pasi ambao mimi naona ndio mpira unabadilika, mpira unaenda huko. Unajua zamani kwa nguvu, kusukumana, kuvutana mashati, mpira unabadilika. Siku hizi ni pasi na kufunguka, unapanda mbele kitimu.
Ni mchezaji gani ambaye kwa upande wa Yanga unavutiwa naye sana na ukiona unaona da, huyu mchezaji angewezekana atakacheza Ulaya?
Mchezaji gani wa? Mchezaji wa Yanga.
Wa Yanga.
Kwenye yule beki yule anacheza left back, jina lake sijakariri, lakini nataka nikumbuke.
Wa Yanga anacheza upande wa kushoto.
Anacheza namba 10, nani yule jina lake?
Namba 10. Kuna namba 10 kuna Aziz Ki.
Aziz Ki, ndio, yeye alinitoka Aziz Ki. Napenda anavyocheza na mimi mwenyewe nacheza namba 10, napenda anavyocheza mpira.
Wewe unatumia mguu gani, wa kulia kushoto?
Mimi ni mguu wa kushoto, lakini pia wa kulia kunijaribu utasikilizia.
Yaani wewe ni mtamu sana kama Aziz Ki wa kushoto.
Mimi ni kushoto, lakini kwenye kulia pia utanisikilizia.
Watu wanaocheza mguu wa kushoto ni wachache sana duniani, na huwa akiwa mchezaji mzuri anakuwa mchezaji haswa.
Ndio.
Utofauti wako kwenye timu unayocheza kwenye mguu wako wa kushoto, hebu tuambie, na inakupa faida gani haswa kuelekea kwenye mafanikio yako?
Mi kwa my opinion, mguu wa kushoto ni mguu mzuri sana. Na ukitaka kujua wachezaji wote wa mguu wa kushoto. Kwa hiyo ukiwa nacho ujue ni kitu special nacho. Kama Aziz Ki, ni anamwona anavyotumia mguu wake, ni mguu mzuri.
Hebu mwambie kocha wa timu ya taifa Mgunda, unajua kuhusiana na Suleimani Morocco, hebu waambie kuhusiana na wewe matamanio yako, wataje majina yao, wala usiogope, waambie majina yao, waambie matamanio yao, waambie kama uwezekano wa kufuatilia ukufuatilia vizuri. Hebu waambie, mimi nakaa pembeni sasa.
Ndio, makocha national team, niiteni, niaminini, nachezea Juventus Academy, nilishinda top scorer upande wa kule na nilishinda goal of the month mara tatu. Nilishinda upande wa kule na mimi nataka nichezee timu yangu ya Tanzania, national team yangu ya Tanzania, na siwezi kuwa let down. Ile namba 10 nyekeni, hata sasa hivi kama miaka yangu sasa hivi nacheza mpira, hauwezi kusema miaka inakusumbua. Mpira ni mpira. Kama ni mchezaji ambaye unatumia akili, hata miaka 20, miaka 16 kama mimi, haijulishi. Unaweza kucheza mpira wako, upige pasi, utacheza.
Yaani Shazi mbona ana umri mdogo tu na anapiga mwingi.
Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hauwezi kusema mimi bado mdogo, hawezi asibiri. Hata sasa hivi niteni nitawachezea.
Kwa hiyo unawaambia wakuite. Hiyo umesema ulikuwa top scorer kwa magoli mangapi na ushindani na mashindano yalikuwa ya aina gani?
Ndio. Kitimu tulimaliza watatu, na kimchezaji individual nilishinda top scorer na nilishinda goal of the month kama nilivyokuambia mara tatu nilishinda hiyo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unataka ya convert yale magoli sasa yaingie kwenye timu ya taifa.
Ndio, magoli 13, magoli mengi sana. Tukianza kuingiza national team, tuwa kitu kizuri sana.
Alafu unachezea guu la wanasema left footer.
Ndio, ni mguu wa kushoto. Natumia mguu wa kushoto.
Hebu sasa tumalize kwa kusema hivi. Taifa Stars ukiiona sasa hivi nafasi yako unaiona na utakuwa nje ya wanasema sabu, au unaweza ukakianza kikosi kabisa endapo ukipewa nafasi.
Nikipewa nafasi mimi naanza. Unajua kimchezaji lazima muhimu una confidence. Na mpira kama unavyojulikana pia ni pasi tu. Hata una miaka mingapi. Kwa hiyo mimi nipe nafasi namba 10 nyuma ya striker nitacheza bila shida.
Lakini ikitokea anatakiwa uwe striker pia unaweza ukapiga.
Bila shida. Hata kulia nyekeni nitaingia na nguvu yangu ya kushoto nitawafungia magoli.
E bwana, huyu ni mchezaji ambaye yuko chini ya academy ya Juventus. Na mwisho wa siku yeye mwenyewe anatamani sana kuchezea timu ya taifa, Taifa Stars, kama ambavyo tumeona Zambia tumewakalisha, lakini kikubwa zaidi tuelekea kwenye mashindano ambayo tutahosti wenyewe hapa kwa maana ya AFCON tutafanya 2027. Kuna vijana ambao natakiwa tuanze kwa groom mapema na kuandaa kuwa katika mfumo wa timu ya taifa, na tuko naye hapa Mwamba. Hebu wakumbushe jina lako, wakumbushe tena.
Kwa jina naitwa Bashir Khalid Sherali.
Bashir Halde tuko naye hapa, anatamani sana kuchezea timu ya taifa, Taifa Stars, na yuko Ulaya huko tayari mambo yake yanaendelea kwa mazuri. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media, na kikubwa sana endelea kufuatilia kila wakati na kila wasaa. Tutakuwa tunautafuta mwendelezo wake ili tuweze kufahamu kinachoendelea huko ni nini, na wewe pia sio mbaya ukiendelea kufuatilia Like Media utaendelea kupata story kubwa na kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwa kijana wetu ambaye anacheza huko chini Qatar, lakini chini ya mwamvuli wa Juventus, timu ambayo iko pale pale Italia. Bwana, ndo hayo mengi mengi tutaendelea kuzungumza wakati mwingine, lakini tuko na mchezaji ambaye anafaa kabisa kucheza timu ya taifa. Subscribe basi, comment kwenye YouTube channel hii ili uwe miongoni mwa watu ambao mnakuwa kwanza kupata taarifa hii. Chao.